Wa mikoa bara na visiwani na kutosha kwa timu za wataalamu ambazo zitatembelea kwenye mikoa na watakwenda pia wataalamu wao mpaka wilayani kwetu, washirikishe wakuu wa mikoa wa wilaya kupokea timu na kuwasaidia kufanya kazi yao, na wanapokusanya maoni basi watumie zile njia rahisi za mawasiliano na wananchi kwenye eneo lile. Lakini ya pili, kuandaa vikao vya watendaji katika ngazi zote kule chini za utawala na kuwapa elimu juu ya dira hii ya taifa maendeleo pamoja na umuhimu wake. Hili jambo ni muhimu mno. Mheshimiwa Rais alipopata maono haya na kuandaa mapema, aliona muhimu, tusingetaka tuchelewe, na kwa hiyo hatuhitaji tena kuchelewa. Watendaji wetu kule juu chini watuelewe kwamba tunataka tupate mafanikio. Na nyie pia mshiriki kwenye mahojiano maalum katika kutoa maoni ya maandalizi haya. Hatuwezi kuwaacha kwa sababu mna mawazo mengi, mmeshiriki katika kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo ya taifa hili. Kwa hiyo kiwa nambari moja kutoa mwelekeo wa maoni ya dira, tutafanikiwa sana, tutafanikiwa sana. Hata wakuu wa wilaya kule wapate nafasi na wao kutoa mawazo yao, watatupa angalau dira, watakuwa na uelewa wa maeneo ya waliokaa, ili tuweze kupata dira yenye vitu vilivyoshiba. Tano, kwa kuwa mmepewa dhamana ya usimamizi wa zoezi hili katika mikoa yenu, basi mkawaelekeze na kuwasimamia wakurugenzi wa mamlaka ya serikali za mitaa. Na kwa kuwa naibu waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI yuko hapa, hili nalo atalifikisha ujumbe kwamba wakuu wa mikoa watakapokuja, moja kati ya ajenda ni hiyo, na ajenda izungumzwe na itekelezwe katika kipindi hicho baada ya mheshimiwa mkuu wa mkoa kule kupita. Lakini washirikishwa wa ngazi nyingine, kata, shehia, vijiji, vitongoji, mabalozi na wengine wajumbe wa nyumba kumi kumi, si ndio wale mabalozi, hao wote wajue, watoe ushirikiano kwa mameneja wa takwimu wa mikoa na makarani wa dira 2020 katika ukusanyaji wa maoni kwenye ngazi za kaya. Mfumo wa kazi hii unafanana sana na mfumo wa ile sensa, na tunadhani kwa kuwa tulifanikiwa sana kwenye sensa, tunaamini na hii tutafanikiwa, na ndio utaratibu ambao sasa tunautumia. Kwa nendeni mkahakikishe kwamba watendaji walio chini yetu wanaandaa mikutano ya kuhamasisha, waite wananchi wengi wajitokeze wapate elimu, lakini wananchi wale wafikiwe na timu zitakazokwenda kuchukua maoni kwao. Swala la kuhamasisha wananchi hili jamani lipewe kipaumbele sana. Hatutaki kushirikishwa. Unajua Watanzania nao wana tabia hatujashirikishwa, hatujashirikishwa. Kwa hiyo kwa wilaya, watendaji wa kata, vijiji wahakikishe mikutano kwa mingi na ilieleweke kwenye maeneo haya. Saba, tufanye kazi ya ufuatiliaji wa zoezi hili linapotekelezwa huko na wakuu wa wilaya. Kienda wilaya A, moja ya ajenda ni kuona kama je, hamasa imefanywa huku, wananchi wanaelewa hili jambo. Unaweza kuwa una test kwenye vikao, nenda na ajenda zako, lakini mwishoni kuna vitu vya kusisitiza serikali za mitaa pamoja na dira. Ukishazungumza dira, unaweza kuuliza mtu, vipi unaielewa hii? Utasikia hata hatujui. Lakini wengine wana tabia tu ya hatujui, kumbe ishatolewa elimu. Yote hayo utayajua kwa sababu psychology huko unaijua zaidi. Maana nao anapenda kila mmoja aone kila mmoja anahukumiwa hadharani. Lakini vile vile tuhakikishe kwamba zoezi la ukusanyaji wa maoni linafanyika kwa amani na utulivu. Halmashauri zishiriki katika kuwashirikisha madiwani, nao watuitishie mikutano, watuandalie mazingira mazuri ya kuanza kwa mikutano na kumaliza kwa mikutano hiyo. Tisa, Wizara ya Mipango na Uwekezaji, endeleeni kutumia vyombo vya habari vya kitaifa na njia nyingine zinazofaa kuwafikia wananchi kama ambavyo mmeanza. Lakini ngazi za mikoa tumieni pia vyombo vya habari vipo katika maeneo mahusika, hizo local radios, ziko redio, mitandao ya kijamii na mifumo ile ya mawasiliano kwa wananchi, na yote haitumike. 10, kwa wizara yetu ya mipango na uwekezaji, muhakikishe kwamba makundi yote katika jamii Mnajiridhisha mkienda huko muyahitaji yote ili muweze kuyafikia. Wale ambao mnapita kwa ukaguzi na ufuatiliaji, basi mjiridhishe makundi yote kwenye mikoa au wilaya yamefikiwa. Mwende kwa wafanyabiashara, nenda kwa wakulima, nenda kwa watumishi wa umma, nenda kwa watumishi wa sekta binafsi, watoe maoni yao. Hawa kwa makundi haya, kila mmoja ana yako mambo anatamani yajitokeze kwenye dira yetu ya maendeleo ya taifa. 11, viongozi wa madhehebu ya dini tusiwaache, tuwashirikishe. Na hapa ni wasihi sana kuzungumza na wakuu wa dini ili watumie nafasi za mahubiri yao. Moja kati ya jambo la mwisho kwenye matangazo hili la dira lielimishwe, uchaguzi wa serikali za mitaa wahabarishwe pia. Lakini makundi mbalimbali ambayo hatuwezi kuyafikia kama walemavu nao wafikiwe mahali walipo. Sio rahisi wao wengine kujitokeza kwenye mikutano, lakini pia kama tunawafahamu na takwimu tunazo, basi tuwapitie nao tukawaulize wanadhani wangependa tufanye nini kwa jambo lolote analoliona yeye, hata pia na sekta ya ulemavu, kwa sababu serikali leo inahudumia na kwenye sera imekaa vizuri na tumetengeneza na sheria. Yeye anasema nini? Ni mpango gani utakaowezesha ndugu zetu wenye mahitaji maalum kupata maendeleo na taifa hili kupata maendeleo? Tupate maoni yao. Ya mwisho, wananchi wote sasa nitoe wito wajitokeze katika kutoa maoni ya dira mpya. Mifumo iliyowekwa na serikali ni rafiki na inawafikia karibu watu wote. Tulishaanza kutangaza kwenye television, tulishatoa maelekezo kwa vyombo vya habari kama redio, magazeti yazungumzie dira, lakini tumeelekeza pia kwenye mitandao ya simu za mikononi kwa kutuma ujumbe, na tumeanza kuona ujumbe wa aina hiyo. Kwa tutumie fursa zilizopo kushiriki katika kupanga mwelekeo utakaochagiza mipango ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania kwa miaka 25 ijayo kuanzia mwaka 2026 mpaka mwaka 2020 mpaka 2050. Mwisho kabisa, waheshimiwa wakuu wa mikoa, nitoe rai kwa washiriki wote wa semina hii kuwasikiza kwa makini wataalamu wetu walioandaliwa kutoa mada, lakini pia tutawapa uelewa na utekelezaji wa masuala hayo pale ambako hapajaeleweka paulizwe. Lengo letu tutoke hapa tukiwa tunazungumza lugha moja. Niwatakie majukumu mema, niwatakie pole tena kwa hayo matukio, tukaungana wananchi, tukae nao. Jana nimeshuhudia wananchi wamemwona mkuu wa mkoa, wamefurahi kabisa. Wametuona na sisi tumekuja, wamefurahi kabisa. Kwa hiyo madhara akitokea hata nyumba moja ikibomoka, kuwatembelea si vibaya, akasikia neno pole. Lakini tuendelee pia kuwaambia kwamba maeneo haya ambayo yamejaa maji ni maeneo ya maji, na kwa hiyo watakapokuwa wanaamua kujenga nyumba nyingine, basi ajenge maeneo yenye miinuko. Tushikamane nao, tuwahudumie, tuwape lugha za faraja. Baada ya kusema haya.